Kiswahili. Sasa tutakuelewa namna gani?
Alizungumza lugha ipi?
Aliongea Kiaramaic. Hii ambayo tuko nayo ni tafsiri, is translation.
Naomba tusikizane. Sasa hakuna andiko kama hilo.
Hakuna andiko ya Kiswahili kwa sababu Yesu sio Mswahili.
Sawa.
Sasa kabla hujauliza swali nyingine, kaa na microphone. Kuna andiko yote Yesu alienda kanisani? Hiyo mic inaongea.
Nazungumza,
Kuna andiko, sio unafuata Biblia.
nafuata Biblia.
Kuna andiko yote Yesu alienda kanisani kwa Biblia?
Andiko ambalo nalifahamu mimi ni yenye ndugu yangu alisoma.
Iko hakuna? Mahali Yesu alienda kanisani iko?
Hilo ambalo alisoma ndio iko, hakuna lingine, hakuna lingine.
Ya sinagogi, ya sinagogi. Ambayo sinagogi maana yake ni msikiti.
Hapo tutaelewana kwa sababu sijapata andiko lingine kwenye Biblia ambayo inasema sinagogi ni msikiti.
Sinagogi ni nini? Hebu tueleze wewe mwenyewe na usomi wako na waandishi wa Biblia, because lazima utegemee ufafanuzi yale maneno. Sinagogi ni nini?
Kulingana na mimi, sinagogi ni mahali ambapo watu wanaenda kufanya nini? Wanaenda kusujudu.
Ulitoa wapi?
Mahali kulingana ni mimi, nimesema kulingana na mimi.
Na hii kulingana, ngoja, na kulingana na waandishi wa Biblia walikuwa hawajui ama wanajua?
Naomba nafahamu, ndo ndiposa nikakuuliza swali, unipatie andiko kama liko, ukasema hakuna.
Nimekuambia vizuri, labda wewe shule ndio ilikuwa matatizo kwako, because nimekueleza hivi, au Kiswahili tatizo kwako.
Si shule ya matatizo, naomba tusikizane.
Nimekueleza hivi, andiko limesema Yesu alienda kwa sinagogi. Biblia waandishi wakiongozwa na Roho wa Mungu wakatoa kitu inaitwa ufafanuzi, inaitwa na kizungu commentary. Kwa wale watu wameenda Bible theology, lazima kuwe na commentary. Wakasema the synagogue ni msikiti, na hao ni wasomi wa Biblia. Sasa wewe labda utuambie ni msomi kuliko walioandika Biblia, ndio tuachane nayo, tupate maana yako na utupatie, because wasomi wametuambia ni msikiti. So wasomi wa Biblia wewe unatuambia hawajui, wewe ndio unayejua, na wewe unayejua hautupatii maana yako. That's the problem we have.
Nimejaribu kupeana maana yangu, nimesema kulingana na mimi.
Kulingana nao na Biblia inakataa kusomea hapo maana ya sinagogi. Wanasema ni nini?
Sinagogi,
Waandishi wa Biblia commentary yao wanasema sinagogi nini?
sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Hawa ndio wasomi wa Biblia ndio wanasema ni msikiti.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa,
Sasa labda wao tuambie, tulia, tulia kidogo. Alafu maanake walimu leo wengi, nataka tumie dakika 5 niwapatie kila mtu swali yake. Kaa na microphone. Labda utuambie Waislamu wasiamini Biblia. Yaani wewe Mkristo umekuja kutangazia Waislamu hapa Soweto wasiamini Biblia kwa sababu Biblia inasema sinagogi ni msikiti. Sasa Waislamu tuambie tuiamini Biblia au tukatae?
ni sawa, nakufahamu vyema. Naomba arudie kusoma.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Na swali, wewe ni Myahudi?
Mimi sio Myahudi, mimi Mkikuyu.
Wayahudi ni wakina nani?
Wayahudi ni kabila wako huko Israeli.
Kabila. Sasa wakisema kwenye Biblia msikiti ni Wayahudi, wewe waniambia wewe si Myahudi, mbona waenda msikiti?
Naam. Kabisa. Mimi naenda msikiti kwa sababu msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ukienda pale Kiambu, tulia. Ukienda pale Kiambu wanasemanga modigiti wange kwa wewe hali ya kienda, maana yake msikiti wa Wakikuyu. Lakini kwa nini inaitwa msikiti wa Wakikuyu? Wakikuyu ndio waliojenga. Ukienda Isili unasikia msikiti wa Wasomali, tulia, lakini wakiingia ndani wanakuwa ni Waislamu. Wayahudi wakijenga msikiti wakiingia ndani ni Waislamu. Wakikuyu wakijenga msikiti waingie ndani ni Waislamu. Wakikuyu wakijenga kanisa waingie ndani ni Wakristo. So Wayahudi pamoja na Yesu wakajenga msikiti wakaingia ndani wakawa ni Waislamu. Na wewe uko na swali? Kaenda uketi pale. Umenipata vizuri eh?
Sijakupata. Nimekuuliza tu swali moja, umesema Wayahudi ni ukabila, kabila wakajenga msikiti wakawa Waislamu,
Kabisa. Msikiti. Wakiingia ndani kwa msikiti walikuwa Waislamu kabisa.
wakawa Waislamu.
Nawe mkajenga, Wakikuyu wakajenga msikiti
Ni Mkikuyu, tukajenga pale Kiambu. Tukienda kwa msikiti tunakuwa Waislamu.
mkawa Waislamu.
Leo
Nasi sisi pia tukajenga msikiti tukawa Wakristo.
nyinyi mlijenga kanisa. Kuna tofauti ya kanisa na msikiti. Nyinyi mlijenga kanisa, Yesu akajenga msikiti.
Ni sawa. Ni sawa.
So wewe na Yesu ni kama panga na moto, hamuelewani. Yesu anajenga msikiti, nyinyi mnajenga kanisa. Kwa sababu kwa msikiti hakuna viti, ndio Yesu alikuja akatoa viti yote nje, nyinyi mkaweka viti ndani na meza.
Sasa watakusema hivi, watakusema wale ambao wanajenga makanisa hawastahili kujenga, wajenge msikiti.
Lete swali lingine. Naam baba. Naam. Asante, swali nzuri sana.
Ndio swali nauliza, watangaza hadharani leo watu wakikusikia, wale ambao wanajenga makanisa hawafai kujenga makanisa, maana Yesu hakujenga kanisa.
Asante, swali zuri anauliza. Ustadhi Idris anauliza hivi. Sasa asaelewa Yesu alijenga msikiti. Sasa yeye na wenzake wanajenga mikanisa. Sasa anauliza waendelee kujenga hii mikanisa au waachane nayo waingie kwa msikiti? Leo walimu naona wengi, lama swali dakika kidogo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
11:29 Mathayo.
11:29.
Mathayo. Leo ndi mwingi. Ehe.
11:29.
Mathayo. Twende.
Mathayo 11:29 inasema,
Hebu kwanza malizane na wale wasikilizane kwanza. Ukimaliza tuambie ushamaliza. Kwa sababu kama kuna kocha angekuja mwenyewe. Ushamalizana naye? Wacha akunywe maji kwanza. Ushameza maji? Hebu mpe maji. Ushamaliza kunywa maji?
Uko sawa?
Tusome andiko.
Soma andiko.
Na yule anayekukoti mshamalizana?
Shamaliza.
Aya, soma andiko. Twende.
11:29 inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Aha. Asante. Ndio. Mpe kwanza. Maneno haya anayasema nani? Maneno yaliyosomwa hapo, nani mzungumzaji?
Naomba arudie kusoma.
Rudia tena.
Jitieni nira yangu,
Ndio maana nilikuwa nataka ujiandae vizuri. Twende.
jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe. Ndio. Mpe. Maneno hayo anasema nani?
Yesu.
Anasema tujitie nira yake, si kweli?
Kweli.
Kisha baada ya kuitia nira yake tuchukue mafunzo kwa nani?
Kwake Yesu.
Kwake nani? Asante sana. Kwa hiyo ikiwa sisi ni wanafunzi wazuri, elimu yetu itabidi tuichukue kwa nani?
Kwake Yesu tukiongozwa.
Kwake Yesu Kristo, sawa? Sasa Yesu anasemaje sasa? 4:16 hiyo hiyo anasema Luka, twende.
Akaenda Nazareti.
Mpe kwanza. Huyu anaenda Nazareti nani?
Kabla uulize swali, naomba tusikizane.
Mimi nataka nimalizane na wewe.
Naomba tusikizane kwanza.
Hebu mpe maiki huyo, tunachukua time kidogo. Akaenda wapi?
Akaenda Nazareti.
Anzia 14 ndugu yangu.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Mpe sasa. Kuna kitu alikuwa anakimbia. Huyu anayerudi kwa nguvu za Roho nani?
Yesu.
Yes, mpe sasa, endelee. Twende.
Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea nchi zote za kando kando.
Ndio. Teremka.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Mpe sasa. Tunamuona mwalimu ambaye inatakiwa tumfuate. Anatoa elimu katika nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi. Teremka sasa 16, twende.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Baada ya kutoa mafundisho kwenye nyumba inayoitwa sinagogi, anakuja tena siku ya ibada, anamwabudu Mungu kwa nyumba gani?
Sinagogi.
Ambaye ndiyo mwalimu ambaye tunatakiwa tumfuate, si kweli?
Kweli.
Ikiwa mwalimu anafundisha sinagogi na ibada yake anafanyia na sinagogi, je, wafuasi itabidi tumpinge mwalimu tuanzishe nyumba zetu, ama tumfuate mwalimu alipoingia na sisi tuingie?
Tumfuate mwalimu.
Asante. Mwalimu huyu kaingia wapi?
Sinagogi.
Ibada akafanyia wapi?
Sinagogi.
Wanaofanya ibada sinagogi ni wa dini gani?
Ni Wayahudi.
Wayahudi kabila, Wakiingia ndani ya ibada, ukabila wanaacha nje, wanabakia kuwa watu wa dini gani?
Sijakuelewa vizuri.
Huwezi elewa, huwezi elewa kwa sababu mwalimu anatoa mafundisho katika nyumba gani?
Siwezi. Sinagogi.
Kisha siku ya ibada anafanyia wapi?
Kwenye sinagogi.
Ambaye sinagogi hiyo ni nini?
Ni jengo.
Ni jengo lililojengwa likawa na jina gani?
Sinagogi.
Mpe hiyo Qur'ani 72:18. Anajifanya hamnazo huyo.
72.
18 Qur'ani. Yaani huyu anaikataa Biblia mchana. Kisa na sababu Yesu kaingia msikitini.
72.
Kwa sababu anaupinga msikiti itabidi akatae hadharani. Lakini lengo letu sisi sio wewe na mimi, wanaotusikiliza wanatujua kwamba nani ako sahihi. Elemka.
Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni ya nani? Ushawaiona Qur'ani ndugu yangu?
Shaiona.
Asante sana. Wote usiamini, wote usiamini. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani kuna jengo linaitwaje hapo?
Msikiti
Maana yake misikiti yote ni ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe nyumba unayoiona ina sifa ya msikiti, ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu ni ngoja, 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 ngoja.
Alipokuja Yesu, namaliza sasa. Alipokuja Yesu akatafuta nyumba ya Mungu, akajua kumbe nyumba ya Mungu ni
Ngoja kwanza nimalize kenye kwa nataka kusema.
lalamika sasa.
Nimesema hivi, nimekubali na Mwenyezi Mungu.
Takbir! Utanikataa mimi?
Alafu nina swali.
Lazima Ehe.
Nina swali.
Ndio.
Kuna mahali hapo amesoma, nina maswali mengi.
Wewe kuwa na maswali mengi. Moja kwanza,
Sawa. Kuna mahali amesoma kuhusu kwenye andiko kwenye Biblia,
kwa sababu nataka kushuka, nipeane mwalimu mwingine kuhusu jengo linaloitwa sinagogi. Tumeelewana?
kulingana na Qurani nimeelewa, kulingana na Biblia bado.
Ehe. Takbir! Qur'ani si ndio kitabu cha Mungu? Lazima uelewe hicho kwanza, vingine vitakuja baadaye.
Andiko sawa sawa.
Twende na swali lako lingine.
Andiko kwenye Biblia, Qurani ni andiko la Mungu.
Yaani Biblia iseme Qur'ani ni andiko la Mungu.
Ni sawa, asome.
Yaani ushauliza hapo.
Uliza, soma.
Qur'ani, yaani Biblia iseme Qur'ani ni andiko la Mungu.
Ni sawa, asome.
Sasa asome nini? Hebu jiweke sawa kwanza.
Nimeuliza swali asome kwenye Biblia kwa sababu umeniambia nimekubali kulingana na Qurani msikiti ni sawa.
Hiyo swali Takbir!
Ni sawa.
Sakubali huyu.
Hapo nimekubali.
Alalamika. Ndio.
Malalamishi yangu ni asome kwenye Biblia kwa sababu mimi naamini Biblia, siamini Qurani.
Ndio.
Ni sawa.
Aya, peana mic.
Asome kwenye Biblia aniambie.
Aya, peana mic.
Sikiza, sijamaliza swali, sijamaliza swali.
Peana mic, tushaelewa. Peana tu mic.
Sijamaliza swali.
Tushakuelewa sisi walimu. Anasema Qur'ani, yani kwenye Biblia Qur'ani ameelewa kwamba kumbe misikiti yote ni ya Mungu. Shida yake sasa kwenye Biblia, na kwa sababu amezungumza vizuri kwamba malalamiko sio swali sasa, ni malalamiko ndio ameleta. Sasa juu ya malalamiko, mimi siko kwa malalamiko, wacha tumwachie mwenyekiti asikilize malalamiko ya watu wake. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kasim, Samir. Ampe huyu mwingine huyu ako na maji. Kaka, maswali yako, jina yako nani?
Jina yangu ni Jeremia Mwiruri Ndung'u.
Uirore.
Mwiruri, nĩ kwega.
Werwo atĩa? Ũmũthĩ he handũ ũkũgerete, githĩ tiguo?
Ona tiga kũgera. Rĩngĩ
Nĩũgũthĩte karũhĩa?
niĩ ũhoro wa rũhĩa ndigũthaga, no rĩu by nature ngoragwo nĩ hutagia science.
Oh, kahutie sana.
Ĩĩ, science, science.
Au nĩho mahĩtia mokagĩra.
Ĩĩ, science nĩ
Ndwagĩrĩire gũkorwo ũnyuĩte kĩndũ ũkĩũria kĩũria tondũ ndũkũmenya kĩrĩa woria.
science nĩ ndathime nginya nĩ Ngai.
Aya, sawa. Mpe huyu.
Science nĩ ndathime nginya.
Aya, mpe huyu.
Ambe ũtige kũũria kĩũria kĩmwe. Ambe ũtige kũũria kĩũria kĩmwe.
Ũria.
Niĩ ndĩ mũ SDA.
We, ehe.
Aya, Ngai ombire thĩ na thikũ cigana?
Ngai ombire thĩ na thikũ cigana?
Ĩĩ, twanjie o hau.
Aya, sawa. Nengere ũyũ.
Ambe ũtige.
Atakujibu, usiwe na wasiwasi.
Ũhoro wa Sabathi rĩ, niĩ tondũ ndĩ mũsabatũ rĩ, niĩ tondũ ndĩ mũsabatũ rĩ, na nduĩte sabatũ rĩ, Rĩu ndũngĩakĩnjokeria kĩũria nĩgetha tũrĩkie.
Nimekupata. Naam. Ah, nikuusokelia. Haya, mpe huyu mwingine huyu. Ah, mpe huyu wa mwisho ndiye amekutangulia. Wa mwisho ndiye amekutangulia. Atakujibu, lakini nimeona kidogo umepitia mahali. Si hata wewe unaona hivyo? Amepitia, kuna mahali amepitia. Huwa tunataka mtu akosoma ndio ukiuliza swali utarecall, ujue uliuliza nini na umejibiwa nini. Sio kwa kudharau, kudharau mtu yeyote, lakini utajibiwa tu. Lakini uwe soba kesho, kesho ukunywe maziwa ndio ukuje. Haya, kaka wanakuita nani? Weka microphone hapo, sauti kidogo eh.
Anthony.
Anthony, Mkristo eh? Asante. Swali yako ya leo.
Unasema sinagogi ni msikiti,
Sio sisi. Sisi tukisema labda iwe maneno yetu.
lakini ukisoma Quran 22:40,
Biblia ndio imesema. Naam. Ndio uweke swali yako hapo. Oh. Sisi tumesema ni Biblia, labda Biblia iwe ndio inadanganya watu duniani ndio useme hivyo. 22:78 Hassan Kariuki, kuja uchukue hiyo swali dakika kidogo, alafu tuje namna hivyo. Maanake swali yake nimeona mahali anataka kujenga. Anataka kujenga 78.
22:78.
Chapa.
Na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
22:40. Msomee 40. Sasa msomaji 22:40, msomee 40, najua mahali anaenda.
Inasema 22:40, ambapo wametolewa majumbani mjini mwao
Naam.
pasipo haki, na kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingali wakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunja mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada na msikiti, ambapo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Naam. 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 Mpe microphone. Aulize swali yako. Naam brother.
Qurani yangu hapa.
Qurani yako?
Sawa, ni ya Allah.
Kama ni yako basi itakuwa na mambo zingine.
Naweza isoma.
Wewe soma tu.
Ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa sababu wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingekinga baadhi yao kwa wengine, bila shaka yasingevunjwa mahekalu, makanisa na masinagogi na misikiti.
Naam. Naam.
Sasa kuna tofauti ya sinagogi na msikiti. Sinagogi na msikiti
Kuna tofauti yake ndio swali yako.
kuna tofauti?
Sijui. Hassan Kariuki.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, habari yako kaka?
Kwa sana.
Naitwa nani wewe?
Anthony.
Anthony.
Yeah.
Na mimi naitwa Hassan. Kabla sijaenda kwa swali lako, mimi nimetoa salamu, si ndio? Nimesalimia watu, si ndio? Nyinyi mmefundishwa muwe mnasalimia watu namna gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa andiko gani?
Amen.
Kwa andiko gani? Katika hizo vitabu mbili unafuata kitabu gani? Katika hizi vitabu mbili ziko mezani, unafuata kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Biblia imefundisha tukikutana na watu na wasalimiaje?
Mada yangu tafadhali.
Nitakuja kwa mada, usifiche kitu hapo, si hatufichagi kitu, unataka kuficha watu. Mimi nimetoa salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ni kusema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi, na kusema kwa lugha ya mama yangu ya Kikikuyu nasema thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Na ukisoma katika lugha ya Kizungu unasema peace be upon you. Nyinyi mmefundishwa muwe mnasalimia watu namna gani katika Biblia? Kabla sijakujibu swali, kama hujui unasema I don't know, tell me mwalimu, nikueleze.
Sijui.
Hujui. Sasa umekuwa good student. Haya, mpe huyo sasa 20:19 kitabu cha Yohana. Kumbe hata wewe hujui salamu za Yesu, wacha nikufundishe. 20:19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni. Hata sasa ni jioni.
pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Waambiaje? Mpe maiki. Kwa hivyo ukikuta watu mwalimu anafundisha, unawaambiaje?
Amani iwe kwenu.
Sio Bwana afanyaje?
Asifiwe.
Hiyo hakuna mahali ulitoa, hiyo labda mtaani. Haya, nakuja kwa swali lako. Swali lako umetoa Korani 22:40 ukitaka kupinga ya kwamba sinagogi si msikiti, sawa?
Ya.
Asante sana. Kwa lugha yako wewe msikiti unahitaji. Kwa sababu pale ni lugha tu imekuchanganya. Kwa lugha yako wewe msikiti unahitaji, kwa lugha yako nyumbani unahitaji msikiti.
Sijui.
Yaani mtu kutoka wapi?
Wakikuyu tunaita muthigiti.
Hebu mpatie huyu huyu, hata nakushinda huyu na kwanza amepitia kwa Nyeri. Hebu mpe huyo. Wewe hata wanahitaji?
Wakikuyu tunaita muthigiti.
Mpe sasa. Na wewe kwa lugha yenu ya nyumbani unahitaji? Tunaona sasa ujanja wako.
Ngoja.
Tulia, tulia, tumaliza swali. Kwani wewe ni mwanafunzi ambaye ni mkorofi? Ukiuliza swali unangojea mwalimu anakufundisha polepole na tulia. Lakini sasa yeye ni mwanafunzi anaonekana mkorofi. Mwalimu hata hajakufundisha, akaona chokaa pale anaandika. Sasa na wewe umeanza kusema mwalimu sio hivyo. Sasa wewe utaanguka mtihani. Wewe Wayahudi wanaita sinagogi nini? Hiyo ni lugha tu imetumika pale. Wayahudi wakitoka kule kwao Israeli waje hapa Kenya, watumie lugha ya Kenya ya Kiswahili, watahitaji sinagogi? Wewe umezaliwa juzi na mimi si nimezaliwa juzi, hata mimi nimezaliwa juzi tu, na wewe tumezaliwa juzi. Sote hizi tumekula hizi vitabu zimeandikwa. Wewe uliandika, mimi niliandika. Ulikuta kitabu kimeandikwa na kalamu imefanyaje? Ni wewe naongea nawe sasa, nikiongea nawe nainama chini. Ni wewe naongea naye. Hizi vitabu tumezaliwa tumekuta zimefanyaje?
Imeandikwa.
Wale waliandika Biblia walikosea?
Hapana.
Hawakukosea. Hebu mpe huyo, hebu mpe hiyo maiki pale, rudisha pale mwisho. Sababu naona hiyo kitu inawasumbua sana.
Sawa.
Hebu rudia hiyo neno nyuma ya Biblia.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ni sisi tumeandika.
Pana
Tumekuta imeandikwa katika nini?
Biblia
Waandishi wa Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho wa nani?
wa Mungu.
Hebu mrudishie tuone.
Haya, na Mungu ni yule tu mpaka wa
Ah, wewe mpatiane hapo na wewe. Ah, wewe na rafiki yangu na wewe. Hiyo ni kwa jeri leo, sijui kwaje leo. Ehe, wewe. Wale waliandika ile kitabu walikosea.
Hapana.
Wewe umesoma kualiko.
Hapana.
Wamesema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Utakubali utakataa?
Nitakubali.
Ukikubali unakuwa nani? Sasa nyinyi hamjui, wakati ya zamani haikuwa ni sinagogi ya Wayahudi peke yake. Sinagogi zilikuwa nyingi, kila kabila na sinagogi yao. Ni kama hivi sasa vile mwalimu amesema, hapa hii msikiti imejengwa hapa. Unaona sasa hapa, sema hii msikiti imejengwa, ukienda Murang'a utakuta imejengwa na Wakikuyu, ukija mahali ingine unakuta imejengwa na Wagiriama, mahali ingine imejengwa na Wasomali. Ile msikiti ni Wasomali, lakini wale wanaingia pale ndani wanakuwa ni Waislamu. Mpe huyo tisa, Matendo 6:9.
Matendo 6.
Matendo 6:9.
Matendo 6:9.
Na ningeomba kiti moja pale iwekwe pale, ndio mwenye kuuliza swali anakuwa karibu na vitabu.
6:9 inasema, lakini baadhi ya watu
Aha. Hebu sikiza wewe. Hata yule alikuwa anauliza hiyo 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 tu. Naongezea tu, mwalimu alikuwa ameshamjibu na nataka sasa asikize. Sikiza sasa. Sikia sasa. Baadhi ya watu
wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru.
Hebu sikiza sasa. Kulikuwa na sinagogi nyingine, sio Wayahudi peke yake, sinagogi ya Wahuru, kabila
na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia.
Na Waiskandaria na wale Wakilikia na Asia, kabila zingine tano walikuwa kila kabila na sinagogi lao. Kama vile unaona hapo, ukienda kwa Kikuyu wana sinagogi yao, ukienda kwa Wamasai wana sinagogi yao, ukienda kwa Wameru wana sinagogi yao, lakini wote kuwarudisha wanaingia msikitini. You cannot stop what is written in the Bible. Huwezi kupinga unless unataka kupinga tu kwa ujeuri na kudharau wale watu waliandika na wanatafsiri. Wewe umezaliwa tu wewe, wale ni wazee wa zamani 1952 walichaguliwa wazee 70 wakaenda London, wakatoa Biblia ya kwanza ya Union King James Version, wakaitoa katika lugha ya Kiingereza wakaweka katika lugha ya Kiswahili. Wewe usi msomi kualiko, na kama iliandikwa wewe you can change. Kwa hivyo hizo kubali au wacha. Unasemaje? Ninakwambia short and clear, nimalize swali tuende kwa swali lingine nilompatia mwenyekiti.
Na mimi pia unipee nafasi.
Wajane wewe. Sasa wewe. Huyu rafiki yangu naye ni mwingine huyu mkali sana. Unasemaje? Uko sawa? Umeona?
Niko sawa.
Haya, uko sawa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo sio sisi tuliandika Yesu ni Muislamu, sio sisi. Musa Muislamu, sio sisi tuliandika. Hiyo ndio ukweli. Na hata Ibrahimu ni Muislamu na watu wote walikuwa Waislamu, sio sisi, ni vitabu vinasema. Poleni, lakini ndio ukweli ulioko. Mpe huyu mwenye kofia sasa. Haya, brother, wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Eliud Mbuthia.
Buzia.
Ya.
Asante, ubarikiwe.
Amen.
Na mimi naitwa Salim Goge Wanyweke.
Ndivyo.
Asante, ubarikiwe. Na Muislamu lakini
Mimi ni Mkristo
ubarikiwe. Ehe.
na nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Wewe pia unampenda Yesu na Yesu ni Muislamu ndugu yetu. Asante. Swali yako
Swali yangu kwanza nilikuwa na support my brother hapa. Amesema kuhusu Kristo ndio tunafuata kama nini, kama mwalimu wetu ama kama kiongozi wa kanisa. Tukisoma in the book of Ephesians 5:23 utasikia venye hiyo kitabu imetuambia, na ningependa yeye tusome kidogo.
asomewa basi, ndio ulete swali yako. Chap chap niipate.
Waefeso
Kesi unasemaje? Time nao ndio hiyo. Salamba kesho eh? Haya. Inshallah.
5:23.
Somee tusikie.
5:23 Waefeso inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Ehe. Yaani mwanaume ndio kichwa ya mke wake. Ehe.
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Naam. Kama hivi.
Haya. Sasa swali ile sababu inafanya nikuambie sisi wa Kristo tunafuata Yesu.
Haijasema Yesu, imesema Kristo.
Yesu Kristo is Jesus Christ.
Kristo sio Yesu.
We are the Christians. We know Jesus Christ as the Christ.
Aha.
So sisi kama Wakristo tunafuata Yesu kama kichwa cha kanisa. Kama venye sisi wanawake waambiwa wa submit to their husband. Is the way we submit to the Jesus Christ as the head of the church and as the husband of the church. So mimi nikisema Yesu ndio kiongozi wetu, hakuna pahali tutakuwa tumepotea kama Wakristo. Na nikirudi pande ingine
Oh. Kabla hujaenda sana, kwanza tumalizane na hiyo. Wewe umesema Yesu ndio kichwa cha kanisa.
cha kanisa, ndivyo.
Ustadhi Kasim, Yesu ndio kichwa cha kanisa. Na hajatuambia ni Catholic ama ni kanisa gani. Alafu Kasim, kabla hujamjibu huyu, kuna ule ndugu yetu, lakini usimpe maiki, kesho ndio atapata maiki. Ameuliza Mungu aliumba vitu vyote kwa siku ngapi? Hiyo nilikuwa nataka umjibu, lakini usimpe maiki, kesho ndio atapata maiki, maanake kuna mahali alipitia. Anasema yeye ni Msabato. Sasa Mungu aliumba kwa siku sijui sita, akapumzika ya saba. Sasa anauliza, nyinyi Waislamu naamini Mungu aliumba kila kitu kwa siku ngapi? Alafu swali yake, Yesu ni kichwa cha kanisa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sasa nianze na huyu kwanza, 50:36 Qur'an, huyu ambaye tumpi mic, alafu ndo tuende huku kwingine.
50
36
50:36
ama 38, twende changamka.
50:38 nasema, na tumeziumba mbingu
Nasemaje? Sikiza, Mwenyezi Mungu anasema ameziumba mbingu na nini?
na ardhi na vilivyomo kati yao katika nyakati sita,
Kwa muda gani? Sikiza, baada ya nyakati sita hakuna kupumzika. Ukisema Mungu amepumzika unakufuru. Mungu hachoki, anasemaje?
wala hayakutugusa machofu.
Wala hayakutukusa machovu. Kwa hivyo hakuchoka ndo apumzike. Yeye anafanya mpaka leo na anaendelea kuumba na anaendelea kutenda. Mpe mwingine, alafu hiyo kamera naona inanizuia kidogo hapo, eh? Simuoni huyo. Aliyesema Kristo ni kichwa cha kanisa si Yesu, ni Paulo. Labda uniambie Paulo ndiyo mwanzilishi wa kanisa, lakini sio Yesu.
Ni Paulo
Ni Paulo alisema, eh?
alisema hiyo maneno.
Alitoa wapi? 3:9. 3:9.
Paul was the apostle of Jesus Christ. Walikuwa yeye ndio wale mitume walibaki wakihubiri the gospel of Jesus Christ. So alikuwa anahubiria kanisa na akiambia women should submit to their husband. The way bibi akiolewa na mwanaume ataitanishwa na jina la mwanaume wake. So the same way us as Christians we are tunaitanishwa na
Na itakikani hiyo mke ako na jina yake na mume ako na jina yake.
ndio nasema hata ukiolewa unaitwa madam ama Mrs. Mohammed ama Mrs.
Si lazima hiyo ni hakuna yeye ako na jina yake full na huyo ako na jina yake.
Ni kweli? Ndio. The same way kama sisi Wakristo. Ukiwa Mkristo utaitanishwa na jina la Christ Jesus.
Na sio hii kujiita nayo ni watu wamekaa kujiita, lakini sio Yesu mwenyewe kawaita, kwa sababu hauwezi find out the word Christianity.
So ndio maana sisi Wakristo tunaitwa he is the head of the church. Hiyo ndio kitu tunaruka.
Mtu usikie. Hiyo ndio kitu tunaruka, mtu usikie. Kama angekuwa the head angesema hivyo. 3:9 3:7 kwanza Warumi mwenye amesema, alafu tuende kwa Yesu.
3:7 Warumi 3:7 Warumi nasema, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha katika utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Tumalizane na Paulo. Inasema ikiwa katika hii ilikuwa ni uongo wake, na ndio maana amesema hajaanzia na mtu yote. Yeye anasema kwa sababu ya uongo wangu. Kwa nini anasema kwa sababu ya uongo wangu? Sikiza desturi ya Yesu ilikuwa wapi? 13:30 53, kitabu ni cha Mathayo. Mafundisho haya mawili ni tofauti, na nitakupatia ukitaka sehemu nyingi ambayo mafundisho ya Paulo yalikuwa tofauti sana na mafundisho ya Yesu. Sio kwamba ati baadaye alikuja akatupwa akawa mzuri, ndio alitupwa karibu zaidi. Twende 53 Mathayo inasemaje?
13 inasema, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo,
Ikawa Yesu yeye akimaliza kufundisha watu, Bwana Yesu anakimbia wapi?
alitoka akaenda zake,
Akaenda zake, na alipofika mji wake alifanya nini?
na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao.
Katika hauwezi ukapata hata mahali moja yeye ambaye ni baba unasema sijui ni kichwa anafundisha ndani ya kanisa. Wacha kufundisha, hata akitrespass anapita akisema hey, Wakristo habari yenu, hauwezi pata hata moja. Na si nchi yake peke yake, hata akienda nchi ya nje ya nchi yake. 4:14 mpaka 16 Luka.
4:14 Luka.
Wewe unataka kushikanisha Paulo na Yesu? Utaharibu. Ule ni Mkatoliki,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
huyu ni Muitaliano, huyu ni Myahudi, wapi na wapi? Yesu anarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Wapi?
Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi
Naam, yeye naye alikuwa, angalia vizuri kanisa,
yao,
na watu wa sinagogi walikuwa wanafanyaje? Maliza.
akiwatukuza, akitukuzwa na watu wote.
Akitukuzwa na watu wote. Kwa hivyo alikuwa kuna watu wa kumtukuza tayari, ilikuwa haina haja aende mahali pengine. Sasa tukuje hapo ingine, hii mafundisho ulikuwa unafundisha watu kusema baba kichwa wa kanisa ni Paulo, ni Yesu, ni Kristo, ni ukweli. 26:9 kitabu ni cha Matendo, alafu mpe mic. 6:9
26:9 Matendo 26:9
Matendo. Twende vitu, changamka.
26:9 inasema,
Iseme
Mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
Anasema mimi mwenyewe Paulo naona ndani ya nafsi yangu kufanya nini?
kwamba yanipasa kutenda mambo mengi
Kwamba yanampasa yeye kutenda mambo mengi.
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Alikuwa anapingana na Yesu, tena hakuwa anaficha, alikuwa anaweka wazi. Maliza. Na nitakuonyesha hata baada ya kusema kwamba alitokewa, alikuwa aliendelea. Endelea. Mambo ambayo yanafichwa hapa ndio yanawekangwa wazi. Twende.
Nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Alifanya kitu gani?
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu
Miongoni yeye alikuwa atafuti watu wabaya, anatafuta watu wazuri.
ndani ya magereza,
Alikuwa anaenda anawapeleka ndani ya magereza, anajua watu wazuri wanapatikana kwa nyumba gani. Endelea.
nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa
Na walipofanyeje? Watu walipouawa watakatifu, nani alikuwa anatoa amri?
nalitoa idhini yangu.
Yeye ndo alikuwa anatoa amri. Twende vitu.
Na mara nyingi katika masinagogi yote
Na mara nyingi katika misikiti yote. Hii ndio ilikuwa kazi yake.
naliwaadhibu.
Mpe mic. Kwa hivyo haiwezekani aje aseme ilikuwa hivi na mafundisho Yesu ni hivi.
Okay, hapa Paulo alikuwa na confess, my friend. Na if you understand about the word of God, hii wakati ni ile wakati Paulo alikuwa anaitwa Sauli, wakati aliweza kufundisha watu wa Mungu wamruke Mungu na wamkatae.
Ndani ya Ngoja.
So Paulo kwa hiyo wakati alikuwa na confess.
Nikuulize kitu. Twende pole pole. Ndani ya Wakorintho washakonfesa mabado. Akiandika barua ya Wakorintho alikuwa bado ama alikuwa mbaya?
Alikuwa bado alikuwa na confess. Wajua sisi kama kwanza nikuelezea kidogo.
Mimi nataka unipatie wapi alikuwa amekamilisha.
Sisi kama Wakristo tunaamini in the power of confession. It's the way kushinda shetani.
Mimi sina shida nayo, hata mimi naamini.
So ile kitu mimi nasema Paulo hapa alikuwa na confess kwa hiyo wakati wote.
Sasa niambie ni wakati gani alikuwa ameshamaliza kuongeza, nikupruvia alikuwa bado ndani hiyo kitabu tu.
Na alikuwa anaambia watu Paulo ni mwanadamu. Si kama ndio nataka kuambia kama leo. Sasa mimi kuna swali nilikuwa nataka kwanza niulize hata ya Waislamu.
Unajua kuna kitu moja tofauti hujaelewa.
Naelewa kabisa.
Iwe Paulo ni mwanadamu si mwanadamu, si shida.
Ni kweli.
Anafaa kuwa message yake na message ya Yesu ikuwe moja, kwa sababu message ya Yesu na message ya Musa ni moja.
Ilikuwa moja wakati.
Alikiulizwa Yesu, yeye alikuwa anauliza hamkusoma? Kwa sababu kuna kitabu imemtangulia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiulizwa anawaambia leteni Torati, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu kama nyinyi wa kweli. Mbona Paulo alete mambo tofauti?
Nataka kuuliza saa hii. Wewe ni Muislamu ndio?
Leo
Unatenda dhambi? Eh? Unatenda dhambi?
mimi sitendi dhambi kwa kujua, lakini mwanadamu nakosea.
Eh. Paulo kwa mwanadamu
Alikuwa ni nabii, si kwa imani yako.
alikuwa apostle of Christ. Ni kweli?
Nabii yeye anachungwa na Mungu ama achungwi?
Yeye kila wakati alikuwa na confess mbele ya watu, hata sisi Wakristo hata mimi mwenyewe mtenda dhambi kwa kutokujua na zingine nikijua maybe.
Sasa sina shida na dhambi.
Oh.
Unajua ukienda sehemu ya dhambi na manabii mahali moja hataelewana.
Sisi tunaamini alikuwa ni apostle, mtume wa Bwana Yesu, na ndio unasikia matendo ya mtume
Sizungumzii dhambi. Ndio maana nakwambia baada ya Matendo ya Mitume kuna Wakorintho, si ndio?
wako.
Ni yeye ndio alikuwa anaandika barua, anatuma kwa nani?
Yeye aliandika barua kwa Korintho,
Yeye alikuwa na akili timamu akiandika ama hakuwa na akili timamu?
alikuwa akili timamu.
Usimsemee 11:17 Wakorintho wa pili. Twende vitu.
11:17
Aya 16.
16 nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Iseme. Nasema tena, usifikirie mimi Paulo ni mpumbavu, lakini
lakini mnaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu,
wewe ukifikiria mimi ni mpumbavu, mnikubali kama mpumbavu. Kwa nini?
ila mimi nami nipate kujisifu ingawa kidogo.
Apate kujisifu kidogo, lakini
Ninenalo si ni agizo la Bwana,
mambo ambayo mimi Paulo naongea siongei agizo la Bwana, lakini
bali kama kwa upumbavu,
bali kama kwa upumbavu. Na
katika ujasiri huo kujisifu.
hii mambo ya kujisifu, wewe unajisifu ndio niambie umetumwa na Mungu, alafu niambie unafanya dhambi. Dhambi ni tofauti na kumsingizia Mungu. Kama hauneni agizo la Mungu, wewe haujatumwa na Mungu. Jikubali kama mwanadamu wa kawaida, unafanya dhambi na unakuwa kama unatubu. Enda 22 hapo hapo, hakumalizia hapo, twende vitu.
Wao ni Waebrania
Wao ni Waebrania na mimi pia.
na mimi pia, wao ni Waisraeli
Wao ni Waisraeli Hii si sifa ya mtume.
Na mimi pia.
Mtume anafaa kuwa na msimamo, istiqama. Si unasema mimi niko huku niko huku, mudhabdhabina baina dhalik, la ila haulai wala ila haula. Twende vitu,
Wao ni uzao wa Ibrahimu, Na mimi pia.
wao ni uzao wa Ibrahimu. Hii maneno
Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kuwazimu.
sasa mpe uko na andiko moja la kuvuta hizo maneno yake mwenyewe, kwa sababu si yangu na mimi siwezi.